Ah, yes. How are you? Ni mkoaje watu wangu? Mko vipi fans? Ehe. Natumai ya kwamba mko wazima penye mko. Kama mimi hapa niko mzima, nashukuru Mungu. Vile vile natumai mko wazima na wote tumrudishie Mungu shukrani, maana kukua uhai, niliwaambia kukua uhai si jambo la kawaida. Uamke tu upate uko alive, umehesabika miongoni mwa watu ambao wako uhai, si jambo la kawaida. Lazima umshukuru Mungu. Yes. So nikianzia, acha niseme kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi ama na hii video na video yangu, nasema karibu sana na asante kwa kuchukua muda wako kuwatch video yangu. Tafadhali subscribe, ucomment pale na ushare, alafu pia uweke on hii kitu wanaita notification bell. Utaona pale kakengele hivi, ukifinya hapo utakuwa umeiweka on, meaning anytime nitapost video utapata notification ya kwamba nimeposti, ili ukuje ufanye nini, ukawatch. Na kwa my returning subscribers, nataka niwaambie asante sana kwa kukubali kukaa na mimi hapo, kujitolea kuwa mna watch video zangu mara kwa mara ninapoposti. Pia Mungu awabariki sana na awatende wema, na tuendelee hivyo. Tugrow pamoja. Niliwaambia ni vizuri tukigrow pamoja juu ipo siku mtakuwa mnasema, "Hey, imagine Debby tulianza na wewe ukiwa na these subscribers. Imagine penye tumefika saa hii." Unaona? Na tutakuwa tunashukuru Mungu kwa hilo. Mtakuwa mnanikumbusha mambo ya nyuma, naambia, "Hey Debby, unakumbuka hivi na hivi." Naambia hey, Mungu naye akaitwe Mungu. So thanks for staying. Kindly tuendelee kucomment pia pale na tushare hii video kwa watu wengine, hata kama ni kwa groups, ili ipate kufikia watu wengi, ipate kufikia watu wengi. Na hii kushare ni kujitolea tu, usiseme ya kwamba nimekulazimisha ukashare video, okay? Kama vile wengine ninasikia wakiniambia pale kwa comment section, tushare ndio nini ifanyike. Na wa request tu, humble request, just share, okay? Share tu na uachane nayo. Mungu atakubariki sana. Na mjitolee kuwa una watch video inaisha before ucomment, so that ujue ni nini nilikuwa naongelelea, okay? Usiruke tu kuni kujia hapo na auja watch video ujue exactly ile kitu nilikuwa naongelelea ni nini, si ndio guys? Yeah, si ndio guys? Yes. Tuendelee na huo moyo yani. Kuna wengine naona hata wananitusi, mi sina ubaya, niliwaambia hivyo. Kama nilikwambia, kama unaona hiyo matusi itakusaidia mahali, ukinitusi utachange, ukinitusi utakuwa umebarikiwa, ukinitusi utasikia uko viwango vingine, then mimi sitakukataza wewe nitusi. Mimi hata mkiniitanisha na mchawi, niliwaambia mimi sina ukoo yoyote na wachawi, sina uhusiano wowote ule na kitu inaitwa wachawi. So guys, mimi bado na appreciate kwa time yenu, na niko tu na mambo mengi hapa kule hapa kule, ndio mnaona hata nachukua muda sijaposti kwa sababu ya yale mambo ambayo niliwaambia nashughulikia. Niko na msiba imenipata, so nashughulikia, niko on and off, on and off, kukimbishana na hiyo maneno nione vile kutakuwa. Otherwise nitakuwa najaribu kwa time kidogo ile nitapata, nikijaribu kuwatch hata one video pale ndio nikuje ni analyze, itakuwa ni poa sana. Okay, juu for now I can't tangania you ati nita watch all those videos, no. Ni ngumu, najaribu, lakini wacha tuseme ya kwamba nitakuwa najaribu kuanalyze ile nitaweza, juu niko na mashughuli mingi zimenishika. So nikiendelea hivyo, kuna hii video nimewatch pia nayo ikakatch attention zangu bila kutusi mtu yoyote ama kusema kitu yoyote. Nataka kusema ya kwamba mimi ile niliona kwa hiyo video ni mambo ambayo yani ilinifurahisha ama ilinishangaza, tuseme hivyo, juu yani tuseme Mungu wa Charles, kama kweli ni Mungu wa Charles, tuseme ni Mungu ambaye ni wa maajabu sana. Mungu wa Charles ule mlisema ni Officer Charles pale kwa Debby, si Mnajua? Si nimeona wakiwa chini ya taracha. Nimeona wakiwa chini ya taracha wakifanya maukanga ukanga hapo pale 1 2 1 2. Na sasa kupitia ile shughuli ile ya ile ilikuwa inafanyika pale, ile ya uganga ile. Ile kitu imenifurahisha ni kwamba Mungu wa Charles ni Mungu wa, si Mungu wa kawaida, si ndio? What do I mean? Yani guys, jaribu kuimagine Charles amekaa ndani ya maji for almost 2 weeks now na hajaloa. Okay? Nguo zake hazijashika nini? Maji for 2 good weeks. Amekaa chini ya bahari juu kulingana vile walisema anaishi kwa bahari wapi? Mombasa. Si mulisikia? Anaishi chini ya bahari Mombasa, lakini amekaa hapo wiki ngapi? 2. Na kitu ya kushangaza, tuseme tu inaelekea 2 weeks. Na kitu ya kushangaza, for those 2 weeks nguo zake hazijashika maji. Ako na viatu zake vile alikuwa mpaka na socks for 2 good weeks. Ameng'ara vile alikuwa ameng'ara tu. Kichwa iko sawa, imepakwa mafuta, anametameta, hakai kama mtu ametoka chini ya bahari, si ndio? Na mnajua vile chini ya bahari inakuanga, hata mtu unatoka huko uko na mchanga nini nini yani. So yeye aliitwa pale na wale wachawi wakamuita kiuchawi, kuja kuja, yeye akakuja. Lakini alipofika alikuja akiwa hayuko, manguo zake hazina maji, viatu zake ziko vile zilikuwa ile siku alichukuliwa, mpaka na socks zimekauka vizuri tu. Ehe, na pia nywele yake iko smart, inawekwa mafuta daily. Unaona vile Mungu anafanyanga mambo kama ni Mungu huyo. Yaani amekuwa na mazingira mzuri. Kula alikuwa amewekwa chini ya bahari, alikuwa na mazingira mzuri huko. Sasa na unajua mimi sasa hapo kitu kama hiyo ndio nashangaa, kumbe tumefikia hapo juu. Kitu kama hii ilishawahi fanyika tu kwa Bible kitambo, wakati walitengeneza njia katikati ya bahari, maji katawanyika, wale wakapita wakienda ng'ambo ile ingine. Na ile wakati Yesu alitembea juu ya maji na hakuzama ndani ya maji, si ndio? Sasa kama wachawi wamefikisha hapo nguvu zao, ati mtu anaweza wenda ishi ndani ya bahari na atoke akiwa manguo zake zimekauka vile zilikuwa, viatu ziko zile alikuwa nazo mpaka na socks ziko sawa, anajipaka mafuta huko chini ya bahari, nywele imechanwa vizuri sawa sawa. My friend, siku rahisi. Siku rahisi. Siku rahisi, lakini mengi mengi ni kuachia Mungu. Sema nakumbuka hata wakati ule wa ule DCI wenyu wakati alipelekwa Mombasa ndani ya bahari. Afadhali angalau huyo alitoka akiwa na maji, ile mchanga ya bahari ile imejaa kila mahali, alikuwa anaonekana kama kweli mtu ametoka ndani ya maji. Mnakumbuka pia Jeremy, ule Jeremy ule. Angalau huyo pia alionekana kidogo yenyewe kule alikuwa kwa waganga ule ameteswa huko, manguo wako mara na kinyasa tu walimnyang'anya manguo nini, zingine ziko wet yani, kuonyesha kidogo kidogo kweli inaweza kuwa kulikuwa. Lakini huyu wa Charles, huyu mkanga wa Charles mwenye amekanga Charles, we si amemweka life poa huko chini, huko kwa bahari, si amemweka maisha mzuri yake. He, mi sisemi kitu, nilikuwa tu ni hiyo tu ndio attention, nilikatch attention. Then nasikia kuna nini, alafu nashangaa tangu lini sasa wakanga siku hizi wanafanyia ukanga zao chini ya flyover. Hiyo ni flyover, hapo ni chini ya flyover. Sema najua flyover hizi zinajengwangwa hizi nono hizi, then huko juu magari zinapita, hapo ni chini ya flyover. Penye watu wenye hawana makao ndio wanakaa, ndio hapo sasa. But anyway, sasa unajua mimi siko huko, I don't know. Maybe siku hizi uchawi inafanyikianga kwa sehemu kama hizo, mimi sijui. Sasa hata hii ingine vitu ingine ya kunasa bunduki, nasikia bunduki ilipatikana, but sijawatch hiyo video. Vile nimewambia guys, sijapata nafasi ya kuwatch, but nikipata nafasi nitapitia pitia tu. Hata kuna ingine vitu ingine nimeona smart sana pale kwa, nimeona video smart pale kwa Stano kwa Stano. Nitajaribu kwa nikipata nafasi ni watch vizuri ndio nijue ni aje. Otherwise guys, penye huko na kutakia wakati mwema, ushinde vizuri. Mungu wa amani awabariki tu sana, awatende wema, awatimizie kila hitaji ya moyo wenyu, akutane na kila hitaji la moyo wenyu na awatende wema sana. Kama ni mchana penye huko, shinda salama. Kama ni usiku, ulale salama, na kama ni asubuhi, ukuwe na asubuhi njema. Tutaonana in the next video. Mimi ni wenu Debby na God our bless tu sana. Nawapenda. Shalom. Be blessed. Okay?